Yes, leo tuko Mbeya. Kuna mteja aliagiza mashine. Baada ya kuagiza tukamwandalia mashine. Hapo mbele mtaiona. Kwa hiyo tumeamkia Mbeya, maana tunatoka na magari mara nyingi ya usiku ili tunaingia Mbeya alfajiri au sehemu yote alfajiri ili tufanye kazi. Hiyo sasa ni mashine ya mayai 1056, lakini ina hatching hadi ya mayai 800, lakini vile vile unaweza kupanga mayai 600 utakavyopendelea mwenyewe kama unavyoona hapo ndani, au hapo unaweza kama unavyoona mayai 800 unapanga hatching yake. Mashine zetu kwa kweli ni bora, ndio maana hata wateja wanapotuagiza kwanza tunazingatia vigezo ya la eneo husika, unaona ya, tukifahamu kwamba Mbeya kuna nyuzi joto centigrade labda kama 8, 10. Kwa hiyo tunatengeneza mashine ambayo inaenda kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu kwa sababu unapotengeneza mashine, mtaalamu yoyote lazima uelewe jiografia ya mazingira ambayo unaishi. Sasa baada ya kutengeneza mashine hapo, tunaenda kuituma kwa kampuni za usafirishaji. Kampuni moja ipo maeneo ya gerezani kule Kariakoo kwa chini kule. Baada ya kufikisha hapo, mtaona na risiti yake. Sasa hiyo hapo ni risiti ya hiyo kampuni, tumeshalipia kila kitu basi, na tumeshaingia Mbeya baada ya kuagiza mzigo. Mzigo ulipofika, na uzuri ile kampuni imetufikisha hadi nyumbani kabisa hapo kwa mzee Francis Mfukie. Hapo ni Itua Mbeya mjini kabisa hapo, unaona. Baada ya kufika hapo sasa tukaingia ndani kuna mashine hapo. Huyo ni mzee Francis Mfukie akishukuru kwa mashine yake imefika salama kabisa, na akaikagua vizuri kabisa hiyo mashine yake na ameridhika, kwa sababu nimeshafanya naye biashara tangu mwaka 2021. Naona kwa akaamua sasa aagize mashine nyingine, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa na mashine ya mayai 528. Sasa ni mimi hapo mtengenezaji ninatoa maelekezo kwamba tumesafirisha mashine imefika maeneo ya Itua Mbeya, unaona kwa hiyo nikawa nampa na somo nini cha kufanya kwenye hiyo mashine, unaona. Baada ya hapo sasa, baada ya kumwelekeza ni nini unatakiwa ufanye kwa muda kidogo tumekaa hapo, nimekaa naye na nikampa somo la kutosha kabisa na matumizi ya hiyo mashine, basi na akaridhika kabisa. Baada ya hapo sasa ni safari ya kurudi Dar es Salaam. Tunawakaribisha sana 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 sana, kwa sababu tunajua tunachokifanya. Mteja kwetu sisi ni zaidi ya mteja, unapata package vile kutokana utakavyohitaji wewe mwenyewe, unaona. Kwa hiyo karibuni sana kwa Wilson Incubator and Solar, tupo Ubungo, Dar es Salaam. Yes, sasa baada ya kukabidhi mashine na safari imeanza ya kurejea Dar es Salaam. Karibuni sana kwa Wilson Incubator and Solar, popote pale Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, ukituagiza mashine itakufikia. Karibuni sana sana sana.